Hizi ni sababu ambazo zinaweza zikapelekea watu kuweza kukudharau kwenye maisha yako. Sababu ya kwanza ni kuwa na marafiki ambao hawaeleweki au marafiki ambao wana status mbaya kwenye jamii uliopo. Lakini sababu ya pili ni kutokujishughulisha kwa chochote kile ambacho kinaweza kukuingizia kipato. Nikwambie tu, hakuna mtu ambaye anapenda kuweza kuwa na mtu ambaye hajishughulishi, mtu ambaye sio mchapakazi. Kwa sometimes pia wewe kuweza kuwa ni mtu ambaye ni upo upo tu, hakuna kitu ambacho unakifanya, ni kitu kingine ambacho kinaweza kufanya watu wengine kuweza kukudharau au kutokuweza kukuheshimu. Umeona? Kwa jitahidi kwa namna yote ile uweze kutafuta kitu cha kuweza kufanya, kuweza kukuingizia fedha, kwa sababu pia sometimes unaweza usiheshimike au unaweza ukadharauliwa kwa sababu hauna hela. Kwa lazima uweze kupigana kuweza kutengeneza fedha au kuweza kujitengenezea kipato fulani. Lakini namba tatu na mwisho ni kuwa mropokaji au mtu wa kuweza kuongea ili mradi kile ambacho kinakuja kwenye mdomo wako. Hii ni sababu nyingine ambayo inaweza ikafanya watu kuweza kukudharau, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye ni mropokaji, haufikiri kabla ya kuweza kuongea, lakini